Wina Emmanuel, simama hapo. Simama pale. Na Wina Angel kimbia hapa mbele. Shika hii Wina Emmanuel. Wina Angel simama hapo kwenye ua. Alafu geuka ule upande mwingine. Wina Emmanuel simama pale. Hapo kwenye carpet kabisa. Mbele, toka, toka, sogea. Rudi hapo. Geuka huko. Wina Emmanuel sogea nyuma kidogo. Hiyo karatasi geuzie huku. Wina Angel, naelewana vizuri? Yule ambaye hajaokoka. Anapookoka tumemwongoza sala ya toba. Angel, sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamee. Hivyo kutoka ndani ya moyo wako ameokoka sasa. Nimeokoka sasa. Sema nimeokoka sasa. Ageuka. Tayari amegeuka. Huyu ni Mungu sasa. Amen. Wina Emmanuel ni Mungu. Amen. Mara kwanza alikuwa amegeuka kule. Kule ndo anaendelea na mambo yake, yani wale wa kule sasa kule. Yaani mambo yake tu, maisha yake, lifestyle yake, wale wa kule. Hana habari na Mungu huko. Ameokoka sasa, amegeuka huko. Anatazamana na Mungu. Neno gani unaweza kusoma pale?
Nakupenda.
Lile linalofuatia unaweza kulisoma?
Nataka ufanye.
Sogea, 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 sogea. Sogea tena. Sogea tena. Tena. Ehe. Unaliona? Hapana. Anaanza kuomba na huku unasoma neno, omba huku unasoma neno. Hata kwa kunena kwa lugha. Usisogee mbele, hapo hapo ulipoomba. Hatukusikie, hata Mungu sio kama anasikia. Hata kama unanena kwa lugha, omba tu. Yaani hapo sasa unalipa gharama, unaomba, unasoma neno, unaomba, unasoma neno, unatoa. Hebu kuwa busy busy sasa.
Jehova Mungu Jehova, wewe ni Mungu mtakatifu, na libariki na litukuza jina lako. Asante kwa nguvu zako takatifu. Asante kwa kunipenda Jehova. Asante kwa kuniita nikutumikie.
Amen. Lakini huku unatoa, huku unasoma neno, sawa?
Asante.
Umelipa gharama. Amen. Ukishafanya hivyo, haya sogea, sogea tena mpaka hapo, sogea, sogea. Hapo unapanda viwango, sogea. Unaweza kusoma hilo neno chini anakupenda.
Nataka ufanye biashara.
Amesema nataka ufanye biashara. Mungu tayari ameshaanza kujifunua kwake, unaona? Kwa nini tayari ameshamsogelea Mungu, anaanza kujifunua taratibu. Lile neno chini anataka ufanye biashara unaliona? Haulioni at that stage. Tatizo la Wakristo wengine ataanza kurupuka. Mungu ameniambia nifanye biashara, naenda Uturuki, naenda China, naenda wapi kukusanya mzigo. Amen. Pale chini kuna maelezo ambayo hajayaona bado. Haya maelezo unayajuaje? Anza kuomba.
Riko sikararara ripa pa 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 riko sikararara. Asante Jehova, wewe ni Mungu uliye mkuu, wewe ni Mungu uliye mtakatifu. Asante kwa neema na baraka zako takatifu. Endelea kujidhihirisha katikati ya maisha yangu, endelea kujidhihirisha Jehova, ukanipe nika.
Yes, yes, yes. Mungu, mbona umenyamaza utabasamu? Hausikii maombi ya mtoto wako huko?
Asante Jehova,
Hapo unafanya hiyo juhudi, sio swala la kuomba Mungu asante umenilinda usiku huu, naomba unilinde usiku huu. Amen. Utabakia pale pale. Amen. Unahitaji kulipa gharama. Unaomba na kuomba na kuomba na kuomba. Sogea hapa. Hatua moja tu. Unaweza kuona lile neno pale?
bado siwezi.
Bado. Kwa hiyo unaweza ukaomba na kuomba na kuomba na kuomba, lakini bado Mungu asijifunue kwako kwa urahisi. Endelea kuomba.
Asante Jehova, naribariki na tukuza wewe ni Mungu Jehova.
Yes. Sio kuomba tu, na kutoa na kusoma neno na kufanya vitu vyote ambavyo Mungu anataka ufanye.
Kupata Jehova, nahitaji kuliona jina lako likishuka katika maisha yangu. Nahitaji Jehova unionyeshe njia ya kulipa gharama.
Mungu unasikia lakini?
Nahitaji unibariki kwa sababu ya neema.
Mwambie sasa sogea mbele. Aya, Mungu anakuambia sogea, sogea tena, sogea tena. Unaona hilo neno?
Ndiyo, biashara ya nafaka,
Linasemaje? Mungu amejifunua tena. Amen. Mwingine angeweza kuishia hapa, ameshapanda na ndege, amekata tiketi yuko Uturuki na kusanya mzigo. Lakini Mungu anasemaje? Ufanye biashara ya nini?
ya nafaka.
Yes. Yaani hicho kitu ni sawa sawa na kwenye huduma hivyo hivyo. Kuanzia hapo Mungu anakuambia nimekuita uwe mtumishi wangu. Mwingine, Mungu ameshaniita. Tena Mungu ameshaniita, ni mtumishi wangu, mtumishi wake wa madhabahuni, anaenda kutafuta na podium, anatafuta na microphone na vyombo, anaenda kuanzisha biashara, anaenda kuanzisha huduma chini ya mwembe.
Lakini inawezekana angeomba angefika hapa angemwambia nimekuita kufanya kitu fulani. Amen. Amesema biashara ya nini?
Biashara nafaka.
Pale chini kuna maneno mengine unayaona.
Naona linalofuata kwanza mwezi wa 4.
Kwanza mwezi wa 4 Mungu amekupa neema, umeliona. Aendelea kuomba chini yake. Aya, omba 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 omba.
Asante kwa
Hapo Mungu ameshampa details zote. Nataka uanze kufanya biashara. Biashara gani?
jina lako.
Lazima urudi magotini umuulize Mungu, umeniambia niwe mfanya biashara, natakiwa nifanye biashara gani? Amen. Una lile ni wewe umesema unafanya biashara, ulimuuliza Mungu? Je, na wewe ulimuuliza unafanya biashara gani? Ya chakula. Mungu alikwambia ufanye biashara ya chakula. Amina. Amen. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mungu ndiye anayekupa details zote, ufanye biashara gani, wapi, lini. Ameshasema, amemwambia mwezi April. Endelea.
Endelea kuonekana katika maisha yangu Jehova, endelea kunisaidia Jehova, niende kutembea katika hatua.
Kumbuka hapo kuna mifungo, kuna kutoa sadaka, kuna kujitoa kweli kweli kwenye maombi, kuna kuacha usingizi mpaka Mungu aweze kujifunua hivi.
Wewe ni
Haya, endelea mbele. Unaona hilo neno?
bado sioni.
Ongeza maombi. Hamna kunyamaza mpaka upate details.
Naomba neema.
Haya, sogea mbele. Linasemaje? Bado maombi hayatoshi, endelea. Endelea mbele hatua moja. Unaona? Nasemaje? Microphone iko wapi? Ninasemaje? Ni uone, unaona neno gani hapo?
Naona mtaji.
Mengine hayaonekani. Bado. Yaani mtaji huo si unatoka wapi? Hapo ndio watu watakuwa confused. Mungu, mtaji. Yaani watu wakishaona issue za hela hela sasa hapo. Yale ya mwanzo unaona Mungu anasema kitu lakini naona bra hata sio Mungu anasema nini. Lakini ameniambia mtaji. Sasa huu mtaji unatoka wapi? Kazana kuomba, omba, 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 omba.
Asante Jehova, nalibariki na tukuza jina lako. Naomba neema yako kwa ajili ya biashara ambayo Jehova amenifunulia. Nahitaji nikuone wewe, sihitaji kuenenda katika mapenzi yangu. Jehova, jionyeshe katika biashara hii, nisifanye kwa ajili ya akili zangu, bali niongozwe na wewe. Roho wako Mtakatifu aniongoze, aniongoze katika kufanya hii biashara, aniongoze katika kutafuta huo mtaji.
Anajua kuomba huyo.
Asante kwa sababu wewe ni mwema na mimi utajidhihirisha Jehova.
Mchukue prayer points hizo.
Asante Jehova, wewe ni mwema na mtakatifu, na litukuza jina lako. Na ninakushukuru.
Na sogea sasa, sogea utuambie kimeandikwa nini hapo. Uoni, si ndio? Si ndio? Hata haya chini yote uyaone na umesogea hapo karibu. Hapo umeona side moja tu ya Mungu. Amen. Haleluya. Yaani Mungu hapo amejifunua side moja kwa sababu huwezi kummaliza. Maelezo mengine yote yanayofuata utayapata jinsi unavyozidi kumsogelea. Haleluya. Haleluya. Wangapi wameelewa somo? Hiyo sio kwenye biashara, kwenye kila kitu. Hiyo ni kazi. Rehema iko wapi ile ilitoa ushuhuda jana? Yaani ikiwa ni kazi hautarudi uanze eti moyo umenyong'onyea kama Rehema amekosa interview anaanza moyo unanyong'onyea. Bado hujapata maelezo vizuri kutoka kwa Mungu. Amen. Mungu akubariki sana. Kwani sasa hivi unafanya nini? Unafanya biashara, umeajiriwa?
Nimeajiriwa.
Ni kazi ya mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Amen. Asante Mungu wetu wa siku ya leo. Lakini wewe sio Mungu wala haumfanani hata kidogo. Amen. Nimeelewa somo. Mungu amekwambia ni mfanya biashara, amekwambia wewe ni mtumishi, amekwambia wewe ni mwajiriwa, amekwambia wewe ni muombaji. Yaani hata kama Mungu amekwambia wewe ni muombaji, unatakiwa urudi kwako Mungu, naombea nini? Kwa sababu sio muombaji wa kuombaomba tu. Kuna wakati mwingine utajikuta unapoteza muda kwa sababu hujamfuata Mungu kujua. Na niwaambie tu, Mungu anapenda kuulizwa sana. Anajua kwamba unapoenda kumuuliza umeona kabisa siwezi, Na ni kitu ambacho Mungu anapenda. Na sisi ni kitu ambacho tunakifanya mno. Sisi tunakifanya mno. Na mara nyingi tukienda anatuambia nimefurahi sana mmekuja kuniuliza. Fanyeni wanangu. Nimefurahi sana mmekuja kuniuliza. Hapa msienende. Amen. Mungu anapenda kuulizwa. Ingia tu kwenye maombi muulize. Tunaelewana watu wa Mungu.